Habari, naitwa Ebeneza Lema, ni mkurugenzi wa Eagle Kingdom Network Organization, ambao tunajikita zaidi kwenye kuangalia jinsi ambavyo unaweza ukapunguza gharama za chakula cha mifugo na ukafuga kwa faida. Kati ya kitu ambacho tunatamani kukifanya katika mwaka huu ni kuendelea kuwasaidia. Najua kuna watu ambao bado wanapata changamoto katika ufugaji, na sisi kama taasisi tumejikita zaidi kuona kwamba tunawezaje kufanya mkafuga kibiashara, na ndio lengo kubwa la kwetu. Tunatamani nyie mfike hatua mfurahie ufugaji wenu. Niko hapa leo kwa ajili ya kueleza mipango mikakati ya mwaka 2021. Ndio mwaka umeanza, na kama taasisi tukasema sio vibaya kama tutawapa vile ambavyo tunatarajia kuvifanya kwa mwaka huu kwa upande wenu, maana hizi ni ajenda zenu, na ikiwa kuna kitu natamani tukifanye ambacho hamjakisikia katika ajenda na mnahitaji kifanyike, basi mtawasiliana na sisi kupitia namba za simu nitakazozitoa mwishoni, au kupitia ukurasa wetu wa Facebook au ukurasa wetu wa Instagram, na tutasaidiana kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaliletea hilo jambo ambalo mtakuwa nalo uzito na tulifanye katika mwaka huu. Mwaka jana, tukianza kwanza kumshukuru Mungu kwa mwaka jana, mwaka ulikuwa mzuri sana, tulikuwa tumepata mwamko mkubwa sana wa watu wakiwa wanaendelea kutamani kujua zaidi kwa habari ya vile ambavyo tunavitoa. Mwaka jana tulikuwa tuna vitabu. Hichi ni kitabu chetu cha ufugaji wa nguruwe kwa gharama nafuu. Ukiona hii iliwekwa nyekundu ndio changamoto kubwa, gharama. Watu wanafuga nguruwe lakini mwisho wa siku wanaona wanapata hasara. Huku ndani ya hichi kitabu kuna nyenzo nzuri za kuanzia yule mtu anayetaka kuanza kufuga kabisa, kiwango cha hela atakachokitumia katika ufugaji, kiasi unachotakiwa ulichonacho, kipato chako wewe ulichonacho, na idadi ya nguruwe unaohitajika kufuga. Ukifuga juu ya hapo, ina maana uko tunasema utajiingiza katika makosa ambayo tuliyafanya kama taasisi kabla ya kuanza kufanya ufundishaji ambayo yalitukuta. Vitabu vyetu vyote vinaelezea makosa yetu. Mara chache sana unakuta mwandishi au watu wamekuwa willing kutoa makosa. Wengi ni ufugaji bora, wengine jinsi ya kufanikiwa, lakini sisi tunakufundisha kutokana na yale makosa yetu. Gharama ndio ilitukosti. Tulikuwa tuna mradi mkubwa sana wa nguruwe Kilimanjaro, na mwisho wa siku kaja kufa kifo ambacho hatuwezi kukitabiri kipindi cha kwanza. Nakumbuka hamna mtu yeyote anayewekeza hela yake akitegemea kwamba anaenda kupata hasara. Kwa hiyo tumekuelezea vizuri sana na utafaidi vizuri. Kitu kingine ni upande wa pili ambao ni ufugaji wa kuku. Kama unavyoona, ufugaji wa kuku kwa gharama nafuu. Huu ni ufugaji ambao tumeuelezea pia, ambao ni vitu tulivyokuwa tumepitia mara katika miradi yetu ile ambayo tulifanya ufugaji wa kuku na tukaona kwamba kuna shida. Baada ya kugundua kwamba kuna shida, tukasema sasa tufanyeje ili watu wengine wasipitie shida ambayo tumepitia. Na shida kubwa ilikuwa ni ufugaji. Watu wengi wanafuga lakini wanafuga kwa hasara. Ufugaji wa kuku, ufugaji wa ng'ombe na ufugaji wa wanyama wengine wote. Kwa mwaka kesho, mwaka huu tumewaletea bidhaa mpya. Tutakuwa na vitabu vingine viwili. Tumepata maoni kutoka kwa watu wateja wetu waliokuwa wanazuria Nane Nane, walikuwa wanatamani kupata uchanganuzi wa kumfuga ng'ombe mpaka unamtoa ng'ombe wa nyama ndo karibu shilingi ngapi, gharama yake itakuwaje na pia faida yake itakuwaje. Hapa tujagusa, tumegusa mwaka huu, tuko tunakuja. Ufugaji wa mbuzi, mbuzi wanafugwa, nikiwa na kipato kiasi gani natakiwa nifuge mbuzi kiasi gani? Je, mbuzi wanalipa? Mbuzi aina gani? Tunakuja pia katika upande huo. Kwa tutakuwa na kitabu cha mbuzi na ng'ombe. Kuna wafugaji wa samaki pia wanatamani kujua jinsi ambavyo wanaweza kufuga kwa faida na jinsi ya kupunguza gharama. Tunawaletea ikiwa pamoja na teknolojia yetu zote mbili, pamoja na teknolojia nitakayoelezea tatu ambayo itakuwa iko. Mpaka sasa tuna Azolla na hydroponic. Kwa hiyo ufugaji wa ng'ombe, wa samaki wajiandae na ufugaji wa sungura wajiandae. Kwa hiyo tutakuwa na vitabu vya sungura na samaki ambayo kitabu kimoja na ufugaji wa ng'ombe ambao tutaweka na zawadi ya ufugaji wa mbuzi ndani yake. Kwa tutakuwa na vitabu vinne mpaka sasa hivi tutakuwa tumefikisha, na Mungu akijalia pia tutakuwa tuna CD za bidhaa zetu ambazo tunazitoa za hydroponic, za Azolla na hii nyingine mpya ambayo ni bidhaa yetu mpya sasa hivi. Kingine cha pili, tulikuwa tuna mwaka jana tulikuwa tunadili pia na hizi nipples, ambayo hichi ndio chanzo kikubwa cha magonjwa kwenye banda. Hii ni kwa ajili ya kuku. Watu wengi sana wanatibu ugonjwa ya mlipuko, magonjwa ya kuhara yanayotokea kwenye banda, magonjwa mengi yanatokana na maji, na sio maji, vifaa vinavyotumika kuhifadhi yale maji. Vifaa ndio vinavyowezesha magonjwa kupenya kwenye maji, na kama vile ambavyo mnyama wako akiumwa dawa yake tunajua wafugaji unachanganyaga kwenye maji. Hivyo hivyo hata magonjwa, mnyama wako anapoumwa, kinachoenda kuchanganya kwenye maji ni hayo hicho kinyesi kinachochanganyika huko na vumbi vumbi na vile vitu vyote ambavyo vina bakteria na virus vikiingia katika maji ndio vinavyosababisha magonjwa. Lakini teknolojia yetu hii ambayo tumeleta mpya, kuku anabonyeza tu hapa, maji yanatoka na kunywa, akiacha ameacha. Kwa kuku atakunywa haya maji, atakuwepo tu kipindi ambacho kuku anahitaji. Hii iko na tumekueleza faida zake za kutumia hichi na kuacha kutumia yale mabeseni makubwa ambayo yana gharama kubwa, lakini mwisho wa siku pia ni magonjwa unajiletea. Tuna nipples pia kwa ajili ya sungura, ni kwa ajili ya sungura, kwa wale wafugaji wa sungura tulikuwepo nazo, na mwaka huu pia tunazo, na hizi zitaendelea. Tutakuja kuwa na za nguruwe, tutakuwa pia na za ng'ombe. Kitu kingine tunapenda kuwakaribisha kwenye bidhaa yetu mpya kabisa ya Black Soldier Fly, ambayo hii ni sio bidhaa, ni elimu actually, ambayo ni ya utengenezaji wa protini kwa kupitia nzi wanaitwa nzichuma. Kwa hiyo tutakuwa tuna hatua kwa hatua ambazo zitakuwa pia katika vitabu vyetu vingine. Hivi vyote ambavyo vilivyoko vinaingizwa, hiyo teknolojia itakuwa kwenye vitabu vyote hivi. Kwa hiyo kwa wale walionunua vitabu mwaka jana watakuwa wamemiss hiyo teknolojia, itakuwa katika hivi vitabu vya toleo hili jingine jipya, toleo letu la pili la vitabu vya ufugaji wa kuku na ufugaji wa nguruwe. Ila pia toleo la kwanza la vitabu vya ufugaji wa ng'ombe na ufugaji wa mbuzi na ufugaji wa samaki na sungura pia vitakuwepo. Kwa hiyo hiyo ni teknolojia mpya kabisa, endelea kutufuatilia, tutaielezea kwa kina zaidi. Kitu kingine tunatamani kwenda kufanya Nane Nane mwaka huu, na Nane Nane ya mwaka huu itakuwa tofauti kwa sababu tunaitamani kufanya mikoa mitatu. Mmetuzoea tukiwa Arusha tu, Nane Nane ya Arusha ambayo ni kanda ya kaskazini, ila saa hizi tunatamani twende kanda ya Ziwa ambayo tutakuwa ni Mwanza, tutakuwa na Nane Nane yetu. Tunatamani pia kwenda Morogoro ambayo ni kanda wanaita Pwani kule, tutakuwa tuna Nane Nane yetu nyingine ambayo itakuwa ni hiyo kanda ya kati au kanda ya Pwani. Kwa hiyo tutakuwa tuna Nane Nane tatu za mwaka huu. Kwa wale wote walio katika maeneo ya jirani na hapo, mjiandae vizuri, hivi vyote tunavyoviongea na vingine vipya mtakuja kuvikuta huko. Kitu kingine tutakuwa tuna keji mbalimbali, mabanda ya kuhifadhia vitu mbalimbali. Tutakuwa tuna mabanda ya kuhifadhia Azolla ambayo litakuwa ni pond ya movable, hizi za kuhamishika zitakuwepo huko, zitapatikana. Tutakuwa na mabanda kwa ajili ya kutengenezea hydroponicfodder, hizi ziko, mkienda kwenye YouTube channel yetu ya Ekno TZ mtakuta. Lakini pia tutakuwa na mabanda mengine ambayo tutakuwa tumeintroduce jipya mwaka huu, ni banda kwa ajili ya kuku. Wamezoea mabanda ya chuma ya kuku, ila saizi tunataka tuwatengenezee mabanda yetu special, ambao banda hilo halitotumia chuma, halitotumia mbao, halitotumia simenti, halitotumia material yoyote yale, haitotumia hata kioo, itatumia material tofauti kabisa, na tunatamani iwe surprise. Kwa mwaka huu mtakaohudhuria Nane Nane zetu, lakini pia mtakao kuja ofisini kwetu, tutakuwa tuna hiyo bidhaa. Na kitu kingine tunatamani tuwashirikishe uwepo wa ofisi yetu mpya ambayo iko Arusha maeneo ya Kijenge, na tutakuwepo huku na ndiko tutakapokuwa tunafanya kazi. Sasa tumetoka Moshi tuko Arusha. Na kwa wakazi wa Arusha pia tuna shamba darasa ambalo liko hapa nyuma ya ofisi yetu, ambako tutakuwa tunafundisha kwa vitendo vile vitu vyote ambavyo tutakuwa tunaviongea kwenye vitabu. Kwa hiyo pia karibuni, ni fursa yenu kwa wale wafugaji, mchangamkie hiyo fursa. Kitu kingine, tunashukuru kwa support yenu mliotupa mwaka jana. Tunatamani mwaka huu uwe ni mwaka wa furaha sana kwa wateja wetu, kwa vitu ambavyo tumewaandalia, na tunatamani turudishe thamani katika sekta ya mifugo. Tunatamani kuonekane mabadiliko makubwa katika sekta ya mifugo, na sisi tunaamini katika kauli mbiu ya fuga kwa faida, okoa gharama, fuga kwa faida, ndio kauli mbiu yetu, na hicho ndicho tutakachokuwa tunajikita kama taasisi. Pia tutakuwa tuna wanyama mbalimbali, sasa tuna njiwa wa mapambo, tutakuwa tuna kanga wale weupe, tutakuwa tuna sungura, tutakuwa tuna vitu vile vyote vinavyokaribia vya mapambo, tutakuwa tuna samaki wale mapambo walio kwenye makwera wale tutakuwepo nao. Kwa hiyo tumejikita pia katika upande wa pili wa vitu vinavyohusiana na mapambo, ambao pia vinatumia bidhaa zetu hizi ambazo tulikuwa tumezitaja hapo juu. Okay, napenda kuwaaga na kuwashukuru kwa kuangalia video hii. Mkitamani kutufollow Ekno TZ ni YouTube, Ekno TZ YouTube. Email ni eknouk@gmail.com, eknouk@gmail.com. Instagram tuna ukurasa wetu mpya wa EknoTZ1. So Ekno TZ, EknoTZ1, utaona ina updated, iko very updated mpaka sasa hivi. Kwa namba za simu ambazo mnaweza mkazipata nazo ni 0712 223 052. Tunashukuru sana, Mungu awabariki.